Makueni.
Na kwingineko, mshukiwa mmoja mwenye umri wa miaka 19 amekiri kuhusika katika mauaji ya watu wanne katika eneo la Rongai, Nakuru Magharibi, kaunti ya Nakuru. Ezekiel Sakwa Mwangi alikamatwa na maafisa wa polisi Jumapili usiku na kukiri kutekeleza mauaji na ubakaji wa wanawake watatu na mtoto msichana kati ya Julai 14 na Agosti 8. Ken Gashuhi anaarifu.
Baada ya msako wa majuma mawili kufuatia msururu wa mauaji ya wanawake watatu na mtoto wa kike sehemu ya Rongai na Nakuru Magharibi, mshukiwa mkuu wa mauaji hayo anayetambulika kama Ezekiel Sakwa Mwangi alinaswa Jumapili jioni na maafisa wa polisi.
Picha yake ilikuwa kila mahali, so walioona yeye wakamfananisha na ile picha, na hapo ndiposa walifahamisha polisi.
Mshukiwa Sakwa alikiri kwa maafisa wa polisi kuwa mhusika mkuu wa mauaji hayo.
Anafanya akiwa peke yake na ni kijana mdogo miaka 19, lakini yeye anakiri, anasema wakati inapofika hiyo wakati ya kuwa mtu anakuwa na nguvu ya kupita ndovu.
Miongoni mwa waliouawa ni pamoja na mtoto Alice Ayuma wa miaka 4 aliyeuawa Julai 14, Virginia Mwangi Agosti 5, Florence Mweni aliyekuwa mfanyikazi wa benki akiuliwa Agosti 7 na muuzaji wa chakula Moraa Mumanyi akiuliwa Agosti 8.
Tunaweza sema ni cult kwa yale mauaji. Akishaua yeye alikuwa na jisi zile miili ambazo zimekufa.
Wakazi wa eneo hili wakisema kuwa tabia za Sakwa zilibadilika baada ya kifo cha mamake na kufukuzwa na babake mzazi.
Mara amethreaten watoto kwa shule na kisu, mara ameenda na toy gun kwa shule secondary.
Mwanzo alifukuzwa shule, hawezi rudi kwa shule, na sasa siwezi kaa naye kama hasomi.
Ken Gashuhi, KTN News.
Ni visa vya kuwatua moyo. Mfanyabiashara